Kiungo Simba aibeba Yanga. Wakati mashabiki wa Simba na Yanga wakiendelea kutambiana mitaani kabla ya Jumamosi kupigwa pambano la watani, kigogo wa zamani wa Simba amewapa nafasi kubwa vijana wa Jangwani kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Bara. Yanga inayoshikilia rekodi ya kubeba mataji mengi ya ligi hiyo ikitwaa mara 27 imekuwa na msimu mzuri ikiwa haijapoteza mechi yoyote hadi sasa katika mechi zake 20, ikivuna pointi 54, ikifunga mabao 35 na kufungwa 6 tu, huku watani wao ambao ni watetezi wakishika nafasi ya pili kwa pointi 41 baada ya michezo 19. Aliyewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya muda ya Simba mwaka 2006, Michael Wambura, amesema Yanga huu ni msimu wao kutokana na namna ilivyojidhatiti tangu mwanzo, na endapo itaukosa ubingwa itajilaumu sana. Wambura aliyewahi kuwa katibu mkuu wa shirikisho la soka nchini TFF alisema kwa michezo iliyocheza Yanga ni ile iliyosalia, hakuna ugumu wa kuizuia kutimiza lengo hilo, ila kwa vile soka lina matokeo ya kikatili lolote linaweza kutokea. Na nukuu, pointi 13 ambazo wanazidiana na Simba ni nyingi sana. Kuziba pointi hizo ni mechi 3 ama 4 Yanga ipoteze na Simba ishinde mechi zote. Sioni Yanga ikipoteza michezo mitatu, ila bado mechi nyingi lolote linaweza kutokea, ila itakuwa maajabu, alisema. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba umoja wao kuanzia kwa mwana Yanga mmoja mmoja, viongozi, wachezaji na kila mmoja wao wako kwenye spidi kubwa, tunasema wako on fire, morali yao ni kubwa sana. Simba walikuwa bize kimataifa, huku Yanga wanazidi kujipanga zaidi, alisisitiza Wambura. Kuhusu mchezo wa dabi, Wambura alisema yoyote atakayeshuka kwa Mkapa na matokeo mfukoni atapoteza mchezo huo kutokana na rekodi za timu hizo zinapokutana. Na nukuu, mechi ya Simba na Yanga haijalishi nani mkali kuzidi mwenzake, ni mechi yenye mambo mengi, yoyote anaweza kushinda, cha msingi ni kuheshimu mpinzani. Simba amheshimu Yanga na Yanga amheshimu Simba, hapo tutashuhudia mchezo mzuri sana. Mkurugenzi wa ufundi wa Yanga Thabiti Kandoro alisema msimu huu amejipanga kuhakikisha kila mchezo anapata matokeo bila ya kutazama timu gani wanakutana nayo, kwani mechi zote kwao ni kama fainali.